Ni mashabiki 43,000 walipata nafasi ya kumshuhudia live rapper Travis Scott Brazil katika mji wa Sao Paulo ambako alihusu kwenye venue itwayo Allianz Park. So tamasha hili ni mwendelezo wa tour yake ambayo anaifanya kwa nchini Marekani na nje ya Marekani, and inaitwa Maximus Tour, ambapo tangu kuanza kwake imekuwa na mwitikio mkubwa sana. So hii ilikuwa ni sold out concert iliyofanyika usiku wa kuamkia Alhamisi jana, na taarifa ambayo imeweza kuchukua nafasi kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari ni kuwa tamasha hili, kama ambavyo tumekwisha kumzoea Travis Scott pale ambapo anahusu kwenye matamasha yake na kusababisha mtikisiko mkubwa katika mazingira ya mita chache kutoka eneo ambalo show husika amehusu, ndicho ambacho kilitokea pia Sao Paulo baada ya kuripotiwa kuwa kuna tetemeko dogo la ardhi ambalo lilitokea katika tamasha lake, na hii ni kutokana na namna ambavyo amekuwa akiperform. Huwa anakuwa energetic sana, lakini ana ile commanding power ya mashabiki kuvibe naye kuanzia kazi ya kwanza mpaka mwisho, ni mwanzo show mpaka mwisho. So mashabiki namna ambavyo wanakuwa wanaruka ruka kwenda mbele, kurudi nyuma na kufanya fujo zote, basi hiki ndicho ambacho kinasababisha sasa tetemeko dogo la ardhi ambalo watu ambao wanakuwa hawajapata nafasi ya kuhudhuria kwenye tamasha husika, lakini wanakuwa karibu na venue, tetemeko hili huwa wanakuwa na experience. Sasa hii ni video ambayo imeonyesha namna ambavyo ripoti mbalimbali za huko Brazil ambao wanaweza kutoa taarifa hii kueleza hiki ambacho kilitokea kwenye tamasha husika. Tumekwisha kumuona Travis Scott kwenye matamasha kadhaa upande wa Italy mpaka kuzuiliwa kwenye baadhi ya venue, na hii ni kutokana na kuwepo kwa wasiwasi wa uharibifu wa kuta za venue. So kwa Brazil pia Sao Paulo, hiki ni kitu ambacho waliweza kuexperience. Na ufahamu tu yalihusu Allianz Park, lakini pia zilikuwa ni siku 5 ambazo zilikuwa zimekwisha kupita tangu The Weeknd ahusu kwenye huo mji, lakini hakuhusu katika hiyo venue, yalihusu kwenye stadium itwayo Morumbi Stadium ambayo alisold out zaidi ya mashabiki 60,000, huku tayari zaidi ya mashabiki 150,000 ambao walihitaji hizo tickets hakupata nafasi ya kumshuhudia live. Tazama picha hizi na video na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Management.